Karibu sana popote ulipo, tunahesabu masaa kadhaa tu hivi kuelekea kwenye mchezo majira ya saa 11 za jioni ambako utapigwa mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Yanga dhidi ya Simba Sports Club, bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga atakuwa na kibarua hicho kikubwa kwa sababu Simba hana cha kupoteza. Maanake ni kwamba kama kuqualify kimataifa tayari ameshakwisha kutoa ubingwa wa ligi kuu, ambayo hiyo ndio tiketi ya yeye kuweza kushiriki kimataifa. Lakini Yanga kazi wanayo kwa sababu wanatakiwa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanaifunga Simba, halafu waende fainali na wahakikishe fainali wanashinda na yenyewe ama wanatoa ubingwa, ndiko ambako wataweza kuweza kukata tiketi ya wao angalau kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, lakini katika ile CAF Federation kwa maana ya kombe la shirikisho la CAF. Maandalizi yakoje? Pressure inapanda, pressure inashuka kwa pande zote mbili, mambo yakoje? Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari, tunaye hapa anatamba pia. Tunaye Haji Sunday Manara ambaye pia anasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu pande zote mbili. Tumebalance, kwa hiyo mambo yako vizuri, utawasikia hapa moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Kumbuka mchezo utakuwa moja kwa moja kwa hapa pia, ama matangazo ya moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe ili uwe mjanja kuendelea kuweza kufahamu taarifa mbalimbali, wewe basi jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo kila taarifa mpya itakayokuwa imeweza kuchapishwa kupitia hapo Voice Kitaa TV basi utafikiwa nayo, lakini nakukumbusha uweze kuyaacha maoni yako na nitakuwa nikitoa big up baadaye pale mwisho wa taarifa. Maandalizi kwa pande zote mbili yako vizuri. Voice Kitaa TV tuliweza kufanya mazungumzo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Maandalizi yakoje mzee?
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imekwisha rejea na mambo yanakwenda vizuri kwa kweli. Tunajipanga kwa ajili ya kuchukua ushindi ili tuweze kuelekea kwenye hatua ya fainali na hatimaye kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Vipi hali za majeruhi kuelekea katika mechi hiyo?
Majeruhi tunao na wanaendelea vizuri. Daktari ameniambia wanaendelea kupatiwa matibabu ili kuona kama tunaweza tukawatumia kwenye mchezo wa Jumapili, lakini yote kwa yote kikosi kiko vizuri na tunaamini kwamba pamoja na mambo mengine yanayoendelea, basi tunaweza tukapata nafasi ya kutumia wale wachache ambao watakuwa wana nafuu ili kuweza kuitumikia klabu yao, kusaidia klabu yao iweze kupata ushindi.
Mchezaji kama Juma Mahadhi alikuwa amepona lakini hajarejea mpaka hivi sasa. Nini hasa tatizo?
Sisi hatuzungumzii mchezaji mmoja, inawezekana Mahadhi amepona, lakini katika hali ya kawaida anaweza kuwa amepona ila hajawa na utimamu ule ambao unahitajika kama ambavyo walimu wanautaka. Kwa hiyo ndio maana unaona hatumiki, lakini kama angekuwa na utimamu uliokamilika manake angeweza kutumika na angeweza kumuona uwanjani, lakini tunaamini kadri siku zinavyokwenda ataendelea kuimarika na tutamtumia tu kwa sababu ni mchezaji wetu na bado ana mkataba mrefu tuna Yanga.
Haya, hiyo ni kwa upande wa mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Mtaalamu mwenyewe mkuu idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli ameweka vizuri kwa jinsi ambavyo wao wamejiandaa na wamejipanga vizuri, licha ya kwamba wana uhakika pia wa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo, na Yanga nafikiri ni kama lazima hivi wahakikishe wanapata matokeo hayo ya ushindi, kwa sababu Simba hana cha kupoteza kama ambavyo nimekuambia. Yeye kama atapoteza mbele ya Yanga ni sawa, lakini nafikiri atakachokihitaji zaidi ni kuweza kulinda heshima isitokee tena amefungwa na Yanga, lakini kwa sababu tayari Simba amesha qualify kucheza kimataifa, tayari ni bingwa wa ligi kuu, hiyo ndio tiketi yake kuweza kucheza michuano ya CAF Champions League. Mziki umebaki kwa Yanga kuweza kuhakikisha inapigana kufa ama kupona. Kama ambavyo tunafahamu kwa msimu huu wa 19-20 Simba hajafanikiwa kuweza kumfunga Yanga. Maanake ni kwamba Simba hajafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Yanga. Leo wanakutana Mambo yatakuwaje? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea kwenye kikosi cha Simba, namzungumzia Haji Manara ambaye anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Haji, tumeona michezo miwili ya ligi ambayo mlicheza na Yanga. Mchezo wa kwanza mlitoka sare ya mabao 2-2. Mchezo uliofuata Yanga wakawatembezea kipigo cha bao 1-0, ushindi mwembamba sana, lakini uliweza kuwapa alama tatu muhimu kwenye mchezo uliopita. Mnaenda kwenye mchezo leo na pengine labda waambie mashabiki huu mchezo nyie mna uchukuliaje?
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions, lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa ni mechi ambayo ina pressure, lakini tumewatengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi, yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke, na hatuwezi kukubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani. Si kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga, na sio pia raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa, wamejileta wenyewe, ingeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Nyie tena imenirahisishia promo, sitakiwi nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama una uwezo wa nipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio? Wale watu vile vile hapa wenyewe.
Haya ni kwa upande wa Simba, mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mabingwa wapya ambao wametawazwa kwa mara ya tatu mfululizo kwa msimu huu wa 19-20 tena, wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Leo watakuwa mchezoni dhidi yao na watani wao wa jadi, nawazungumzia Yanga ambao wao ndio wanaonekana kuona kibarua kikubwa. Simba wanachoenda kukifanya ni kulinda heshima yao, wasipoteze, kwa maana ya wao kutokufungwa tena na Yanga kwa mchezo wa tatu. Kwa hiyo maanake ni kwamba kama Simba atashindwa kuweza kumfunga Yanga kwenye mchezo siku ya leo, atakuwa amekubali kwamba msimu huu amekuwa ni mteja wa Yanga, kwa sababu atakuwa hajapata matokeo ya alama tatu mbele ya Yanga. Vikosi vyote viko vizuri ama timu zote ziko vizuri, maandalizi yanakwenda vizuri, lakini kama ambavyo umemsikia Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na wao pia walivyojipanga, lakini pia amesema kwamba ameamua asifanye promo kubwa, kwa maana watu wasije wakaja wengi, halafu ikawa tafarani, na unafahamu kwamba serikali inaendelea kuweza kutoa maelekezo kuhusiana na mambo ya ukaaji, kwa maana ya social distance, hasa katika matukio kama haya ya kimichezo, na ndio maana wameruhusu mashabiki nusu ya uwanja ambao wataingia, kwa maana uwanja tunafahamu unachukua mashabiki 60,000, lakini kwa mchezo wa leo wataruhusiwa kuingia mashabiki 30,000, na wamesema kabisa kwamba kama wewe utakuwa umekosa nafasi hiyo ya kuweza kupata tiketi, basi ni bora kabisa usifike kabisa katika eneo la uwanja, yani haitakiwi ama hutakiwi kuwepo katika eneo hilo. Kwa hiyo mashabiki 30,000 wataingia, huku Simba wakitamba kwamba wao ndio ambao watanunua tiketi 25,000, alafu hizo 5,000 watawaachia Yanga kuweza kujazia kufikia idadi ya mashabiki 30,000. Mchezo utakuwa kukata na shoka, mchezo ambao una mvuto, mchezo ambao unakutanisha timu zenye wachezaji wazuri, mchezo ambao unakutanisha makocha, unafahamu ladha ya mchezo wa Simba na Yanga kila ambapo zinakutana, mchezo haujawahi kukosa ladha kabisa hata siku moja. Yani hata kama Simba ikute Yanga na kikosi kibovu vipi, ama Simba wakute Yanga wana kikosi kibovu vipi, lakini kwenye mchezo huu unaweza kuona kila mtu ana uhai hata kama alikuwa ni mbovu, kwa sababu ya aina ya mchezo na kwa jinsi ambavyo inafahamika historia ya timu hizi kila ambapo zinakuwa zina kutana. Majira ya saa 11 za jioni, muda mzuri kabisa ambao huu watu wengi kama walikwenda kanisani ama kuna shughuli nyingine, unafahamu watu wengine ni Sunday to Sunday, yani wenyewe hawana mapumziko, ila kwa muda huo imani ni kwamba watu wengi watakuwa wako tayari majumbani. Hivyo kwa wale ambao watakuwa wamepata tiketi basi watakuwepo uwanjani, lakini kwa wale ambao mtakosa tiketi, tafadhali bakini nyumbani jamani, fuatilieni kupitia kwenye TV, kupitia radio, kupitia hapa Voice Kitaa TV. Pia unafuatilia matangazo ya moja kwa moja ambayo itakuwa tukikuletea moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba. Nani leo ambaye atakuwa mbabe kwa mwenzake na lazima apatikane mshindi kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Yani leo mtoto atumwi dukani, na akitumwa dukani basi ujue chenchi haitarudi. Kwa hiyo lazima mshindi apatikane, iwe jua ama inyeshe mvua, lazima mambo yaende hivyo. Big up kwa Dula Mkombosi, anasema kwamba huyo Kabamba apewe nafasi, ni mchezaji mzuri, sema hana bahati, lakini big up kwa Bahati Chopa. Big up nyingine kwa Yusufu Meshak, anasema kwamba Kabamba apewe nafasi. Big up kwa Yusufu Meshak. Pia anasema Eric Kabamba ni mchezaji mzuri sana, tunaomba uongozi wa Yanga wampe muda, anaonekana na kitu cha ziada kwenye miguu yake. Big up kwa Tito Lamek hai, anasema kwamba kwake Bernard Morrison, na big up nyingine kwa Mnyamanzi Mnyama, anasema kwamba Eric Kabamba ni mchezaji mzuri, tatizo hapewi nafasi, huyo asiachwe, anastahili kuwepo kwenye kikosi cha msimu ujao. Big up nyingine kwa Emmanuel Nzala, anasema kwamba hatushangilii kwa sababu nyinyi aidha pengine sawa. Big up kwako Emmanuel Nzala kwa sababu kidogo ulichokiandika sija kielewa. Big up nyingine zitaendelea kuweza kukufikia popote ulipo, ukiacha maoni yako kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV, na mimi nitafanya hivyo. 11 kamili tukutane hapa matangazo ya moja kwa moja, takiwa tukiwarm up kabla ya mchezo wenyewe.
Wape salamu.